Dadake baba ambaye anajulikana kama Ruth Odinga, kuna kitu amezungumza na kiukweli kwa upande wangu sijakubaliana naye. Sawa, namheshimu na heshimu kitu ambacho amezungumza, kwa sababu sometimes wanasema mtu anaweza akawa na maoni tofauti na wewe, lakini ni vizuri kumheshimu na kuheshimu anachosema, si ndio? Kwa sababu hatufanani. Mwisho wa siku, unajua kuna kitu kinaweza kikatokea hapa na tukawa watatu na sote tukaiona vitofauti kabisa. Kuna mwingine atakwambia nzuri hiyo, mwingine atakwambia mbaya, mwingine atakwambia iko katikati hiyo. Sasa ndo maisha, tunaishi kwenye karne ambayo tunaweza tukatofautiana kwa vitu vingi sana, kibiashara, kimawazo, kikazi, tunaweza tukatofautiana, sio vibaya. Ruth Odinga anasema eti baba amefariki akiwa anajua kwamba Gen Z walitaka akufe, and anashangaa kuona sasa hivi Gen Z wanalia. Nyie wenyewe mnaona kitu ambacho kinaendelea, watu wanafuata convoy ni yani watu wamejitokeza kwa numbers kubwa, umenielewa? Sio Nairobi tu, unajua mtu anaweza kusema imetokea tu Kisumu. Sio Kisumu tu, mpaka Nairobi hapa nyie wenyewe mmeona love ambayo baba amepewa. Watu ni wengi mpaka hata inabidi ni mwewe tu juu anapaishwa wekwa mpaka nyumbani Kisumu. Watu wamemuona hata barabarani inakuwa ni vigumu kwa sababu wanajua watu ni wengi, watu wanalia, watu wanaweza wakapeleka vitu polepole, si ndio? Wanaweza wakaamua kutumia ndege wafike haraka haraka. Kwa hiyo inamaanisha mapenzi ipo kabisa. And kabla hata sijakuonyesha hiyo video, labda mimi ndo nimeielewa tofauti anachokisema. Gen Z walitofautiana na baba, yes, but haimaanishi Gen Z walimchukia baba kiasi cha kumtakia mabaya. Umenipata? Hatukufikia hiyo level. Chuki ambayo ilikuwepo kati ya Gen Z na baba na kati ya Gen Z na Ruto huwezi ukalinganisha. Ya Ruto ni wasi, yani ya Ruto ni mbaya zaidi. Ya baba ilikuwa ni watu wanatofautiana, like baba hesabu zake zilikuwa ni mimi naona kama nikiungana na huu Ruto kuna mambo mengine ambayo yanaweza yakafanya vizuri. Yani kulingana na baba ni mzee, mtu ambaye amekaa kwa siasa muda mrefu, kwa hiyo hesabu zake anazo yeye na alikuwa anajua ni nini anafanya. Umeelewa? Sasa mwisho wa siku akafanya nini? Akaungana na William. But Gen Z, mimi nikiwa miongoni mwa vijana ambao niliona kabisa ile move haikuwa nzuri, haimaanishi nilikuwa namchukia. In short, kitu ambacho najaribu kusema ni kwamba sikubaliani na Ruth Odinga kusema kwamba Gen Z walimchukia baba kiasi cha kwamba walitamani kuona amekufa. Iko hivi, tunaweza tukawa tulitofautiana na baba, lakini heshima ambayo tunampa au tulimpa kwa sababu ya vile vitu ambavyo amefanya haifutiki na haijafutika, ipo pale pale ile heshima. Sio kama tunaelewana? So I don't think kama hiyo uadui ulifika hiyo level ya kwamba sisi sasa tutamani kuona baba anapumua, tunataka kuona anakufa. Hapana. Mimi hapa nilitofautiana na baba, lakini heshima zake nilikuwa nimemwekea sehemu ambapo inatakikana. Umenipata eh? Kwa hiyo sitaki nizungumze mengi, nataka wewe uchukue muda wako, sikiliza anachosema hapa Ruth, afu niambie kwa upande wako kama utakuwa unakubaliana naye or hapana. Then kwa upande wangu nitajaribu kuelezea kitu ambacho kilitokea kati ya Gen Z na baba, lakini haikufikia kwenye hiyo hatua ya Gen Z kuanza kufikiria huyu baba sasa acha akufe tu. Ona kwanza video ndio tuendelee.
I told them Baba is coming. I wish they could have put him on the road instead of the chopper up to here. How we walked with Oginga Odinga. We walked from Nairobi to Kisumu with Oginga Odinga. I wish they would have at least put him to walk from Kisumu even to Bondo. The road is full, but they're coming. The Gen Zs are running. They will be here with him here.
Not so many people have the privilege of their homes being turned into a heritage site. What does it mean for the Odinga family now that Kang'o Ka Jaramogi is permanently in the map?
Those are some of the geniuses that my brother Raila did. I remember when he told us that he was making our home a museum. I was the first one to protest. I told him, so where am I going to go? Because I'm the last born of Oginga, and I didn't know where I was going to go when our home has been made a national museum of Kenya. But afterwards, schools go there. There's a lot of heritage.
People are learning from it, and now it's even more monumental. Now that even Raila Odinga is buried there, that means that our legacy, Odinga family, will live forever in people's minds. Asante sana.
Looking at the outpouring of love that has come as a result of this, how does the family feel?
I want to say something. You are the same people, especially you as a Gen Z, who's telling me about the outpouring of love when he's dead. How about when he had not died and he was well, and you were saying that I akufe? He died only knowing you people telling him that you prefer him dead. It is only us who are now seeing the outpouring. But how about Baba? He would have loved you people to have more love. So I say, for those who said those things when he was still alive, it was really wrong. But for those who have shown their love right now, hamukujua, the reality would be this. But the loss is for Kenya. When I laid him down and I stopped the machines, I said, Kenya has lost. Kenya is lost. I don't know where it's going without Raila. Thank you. Can I just go? Thank you.
That is Ruth Odinga, the sister to Raila Odinga. She has just come out of the house, and those were her sentiments.
Alright, na ndio maana mimi nimekuambia kwamba siwezi nikakubaliana naye. Wewe kama utakuwa unakubaliana naye sawa, niambie hapa chini kwenye sehemu ya comment. But again I understand. Kuna wengine huwaga wana comment vitu vya ajabu sana. Vya ajabu sana. Unaweza kukutana na comment mpaka wewe mwenyewe unajishika kichwa and you're like, hey, sasa huyu amefikiria nini ndo andike comment kama hii hapa. And sikatai kuna watu waliandika vitu kama hivyo. They were like, acha akufe huyo nini. There are some people who did that. But again hawakuwa wengi, haikuwa majority. Kuna watu tu ambao wako hivyo tu, wanaongeaga tu, wanaweza wakaandika kitu tu. Kuna wale tu wako typing tu wako vizuri na wanaweza wakatype chochote ambacho wanataka, but sidhani kama inamaanisha kwamba Gen Z wote walikuwa wanamchukia baba kiasi cha kwamba walitamani kuona baba anakufa. I don't think. In fact, leo nataka niwaambie ukweli kuhusu kitu ambacho, this is something, yani nimeiangalia kwa muda mrefu sana kuhusu baba kwenda kwa Ruto na baba kutofautiana na Gen Z. This is what I think, and unaruhusiwa kutofautiana na mimi kama nilivyotofautiana na Ruth kuhusu Gen Z na baba. Unaona kitu ambacho Gen Z walifanya, sema baba ameifanya, but Gen Z waliifanya kwa ukubwa mpaka tukafika parliament, mpaka watu wakaingia pale ndani, si na nini na nini na vitu kama hivyo, you understand? But again, baba kama mtu ambaye amekuwa kwa siasa muda mrefu, ana experience, kuna vitu vingi sana amepitia, ameangalia yeye mwenyewe, ameshuhudia. Alikaa chini akaona, mimi Raila yenyewe hii street nayo nimeenda. Yaani nimeenda sana, yani toka sio mwaka 2007, sio mwaka 2002 ama miaka gani, yani mimi nimekuwa nikiingia street naingia street. Kwa hiyo anajua like hii maandamano na kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, anajua madhara yake, anajua umuhimu wake, anajua kila kitu na anawajua mpaka na wanasiasa ambao tunawafanyia maandamano, anajua kila kitu. Unanipata? Sisi heri huku tuko nje hatuwezi tukajua kila kitu, but tunaweza tukajua vile vitu ambavyo tunaviona tu. Kitu cha kwanza ambacho baba aliona, yani mimi ukiniuliza, ni kwamba hata hapa tukifanya maandamano kiasi gani ama siku ngapi hatutoboi. Na huwa nahisi baba aliangalia akaona hapa, hata tukiendelea kufanya maandamano ni watu wataendelea kufa hapa. Hakuna kitu tunapata. Mpaka baba anakuja kuingia kwenye serikali, trust me, watu walikuwa wamefariki wengi sana before Gen Z. Watu walifariki wengi sana jamani, si tusidanganyane. Watu walikuwa wanatoka maandamano kila, yani mawiki zilikuwa zinafuatana hivi, watu walikuwa wanafanya maandamano. Na sio kwa ubaya, na baba naye pia alikuwa anataka vitu vibadilike. Lakini kwa hesabu zake mimi nahisi baba aliona kabisa hapa hatuwezi tukatoboa, kwa sababu Ruto ni mtu ambaye yani hata ukifanya nini bado maafisa wa polisi utawaona pale na watu wengine watauawa na hakuna kitu ambacho kitatokea. Sasa badala ya watu kuuawa kwa sababu ya kitu ambacho hakitabadilishwa, acha tuungane nao tuone kama inaweza ikatokea mabadiliko fulani. Kwa bahati mbaya hatukuonaga mabadiliko kiukweli. Sawa, there are some things ambazo zilikuja zikawa zina change, lakini mimi na focus kwenye zile ajenda 10. Sio zote zilishughulikiwa kiukweli. Tuongee tu ukweli. Unielewa? Yeah, so ilikuwa ni Gen Z na wao wanahisi kama Mbona baba anakata steam, anakata vibe, yani tunafaa kabisa kumpeleka huyu Zakayo mbio. Yani tunafaa tumtoe, yani mpaka ikawa inafikia point Gen Z wanahisi Ruto must go na Ruto must go na hakuna kitu kingine. But I'm 100% sure baba alikuwa tayari ashaangalia jinsi vitu vilivyo. There was no way Ruto angetoka kwenye serikali. Ruto sio mtu wa kugive up. Nakumbuka Uhuru akisema kwamba yeye kuna wakati alisemaga, jamani, si tumwachie mzee, yani huo not even Uhuru alisema, Ruto mwenyewe alisema kwamba Uhuru alikuwa anataka kumwachia Raila, lakini Ruto akamwambia wewe unacheza bwana, hii tumeitafuta, hatuwezi tukamwachia hivyo hivyo kimandazi mandazi wewe ambavyo wewe unafikiria, haiwezekani. Mnipata? Sio mtu wa kuacha yani hivyo ambavyo labda watu walikuwa wanafikiria kabisa tukiendelea kusukuma ataacha. Yani watu waliendelea kufa tu, alafu hasara zikawa ziko nyingi kuliko mazuri, umenielewa? So unajua baba alipigaga hesabu akasema hapa hatuwezi tukatoboa, hapa inabidi tuungane nao tu, hakuna kitu kingine tunaweza tukafanya. And akawekaga watu kwenye serikali, and of course serikali ni ya Ruto, hawangefanya wanavyotaka wao kwenye serikali ya wenyewe. Ile ilikuwa ni serikali yenyewe na inabidi mfanye wanavyotaka wao, na ndio maana siku hizi unawaona akina Mbadi, akina Wandayi wana support serikali, yani all day all time ni broad based, hakuna kitu kingine. Yani hata hawezi waka criticize, hawezi wakafanya chochote, inakuwa ni baba na Ruto wanafanya kazi pamoja, and hapa bwana sisi ni watu wa broad based, na ndio hivyo iliishiaga hivyo. Wanipata, waliona hakuna kitu ambacho, but Gen Z walikuwa wanasukuma. But again Gen Z wenyewe kuacha kufanya maandamano, idadi ya watu ambao walikuwa wanakufa ikapungua. That's the truth. Sisi kama Gen Z sawa, pia tulikuwa tunatafuta usaidizi, tulikuwa tunataka kuona vitu vinabadilishwa, lakini deep down tulikuwa tunauawa wengi sana. Kwa hiyo hata kama alikata steam au hata kama alikata vibe, mauaji hapa ndo ilikuwa inaleta shida. Vitu havibadilishwi, mauaji yanafanyika, inakuwa ndo hivyo. But haikuwa ni picha nzuri, haikuwa ni trend nzuri. Yani tukiamka watu watano wampigwa risasi Nairobi, watu wa sijui sita wampigwa Kajiado, wengine saba Kisumu, wengine nane. Hizo ni taarifa ambazo hatukutamani kuona yani zinaendelea. Umenipata eh? Kwa hiyo hata Gen Z wenyewe kukuja kuisimamisha, ndio viongozi kuna namna macho yao yalianza kuona, kwa sababu waliona kama walitingika at some point kwamba vijana nao wana force fulani. Kwa hiyo yani mchango wa Gen Z ipo, siwezi nikasema haijakuwa or haijaleta mabadiliko yoyote. Trust me, Gen Z walichokifanya kilionekana na kiliwatingisha at some point hawa viongozi, siwezi nikakataa hiyo. But again, Ruto alikuwa ni mtu ambaye hawezi tena kusikiliza Gen Z, and ilikuwa ni ua tukienda, na that's what happened, mtazamaji wangu. So hapo ndo baba alitofautianaga na Gen Z, but haimaanishi Gen Z walikuwa wanamchukia baba sana mpaka wao walitamani kuona baba anafariki. I don't think kwa upande wangu mi, kwa upande wangu. Kwa hiyo Ruth, kitu ambacho yeye anazungumza kwamba watu walitakaga baba akufe, no, no, no. Baba, yani I'm telling you, baba ana historia nzuri sana na ni wachache wana historia kama yake. Hata akina Ruto hawamfikii nusu. Kwani Ruto amefanya nini na baba amefanya nini? Angalieni akina Kalonzo, akina nani, wote hawa hawa waweke pamoja. Wewe angalia na baba. Baba amehangaika sana. Baba tumemuona hivi anapigwa matear gas, anapigwa risasi, anapigwa kila kitu. Baba tumemuona anapita yani vitu vingine vya ajabu sana kiukweli. Tusidanganyane. And again, na kwa umri wake ndugu yangu, yani tena angeanza kuingiaga kwenye street risasi mpate, unadhani Kenya tungekuwa nayo sasa hivi? Eri hata ndo hivyo tu aliingia kwenye serikali bwana, kuliko kutembea huku nje angepigwa risasi bure tu, tunaanza kutena ni vita tena sijui nini. Mimi at some point huwaga nakubaliana na baba kwa kitu alichokifanya, kwa sababu nina sababu zangu na nishakwambia. At some point pia mimi sikukubaliana naye kwa sababu nilihisi kuna namna ametusaliti kama vijana, but again yeye anajua vizuri kwa nini alifanyaga hivyo, na sisi pia Gen Z tunajua, but haizuii heshima kukaa sehemu ambapo inatakikana. Tutaendelea kuheshimu baba, historia ipo, vitu vinaonekana, hakuna cha kumbandikia vitu, ni vitu vya kweli kabisa ambavyo alikuwa anafanya, na ndio maana ile heshima inabaki pale pale, na ndio maana Gen Z mnawaona each and every time inatokea baba sio anatoka hapa anapelekwa sehemu fulani, wakati huu amefariki, watu wanakuwa ni wengi, love inakuwa ni kubwa, and bado watu wanampenda. Na I think kwa upande wako wewe utaniambia maoni yako ni gani. Anyways, before niendelee, nataka nikupe matangazo kwa ndugu zangu ambao wanaishi Washington DC Marekani, na taarifa yenu hapa nzuri kabisa. And kama mna miss vibe la nyumbani, hebu muione kwanza tangazo hili hapa, alafu mniambie mambo yakoje huko. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Asanteni sana. Narudia tena, kama mtu una kitu ambacho unataka na uko nje ya nchi, vibe kidogo ulikuwa unahisi kama linapotea potea, usikuwe na wasiwasi ndugu yangu, usikuwe na wasiwasi. Unaweza ukapata vibe la nyumbani ukiwa Marekani, Washington DC na mitaa yote ambayo inaizunguka pale Serengeti Restaurant and Lodge, then everything is gonna be alright. Kila kitu yani kitakaa vizuri. Sema karibu niseme kila kitu na everything at the same time, but again ndo hivyo, and mimi naamini kila kitu kitakaa sawa sana. So mimi nataka nimsaidie hapa Ruth kidogo kuhusu tu kitu ambacho amezungumza. Nataka tuelewane. At the end of the day, kama atanielewa atanielewa vizuri, mimi nimemuelewa, but kama atanielewa mimi vizuri, inabidi tuelewane. Yaani tuko kwenye nchi ambayo inabidi tuelewane sasa. Hatuwezi tukawa tunatofautiana tofautiana sana vile. Unaona, watu walichukuliaga movie ya Baba kama betrayal. Unanipata? Ilionekana kama betrayal, in fact perceived betrayal, kwa sababu Gen Z waliona Baba ameungana na Ruto, then ikawa kuna national dialogue kama sellout, waliona hivyo, or betraying the protest momentum. Tumekuwa tukifanya maandamano na Baba. Angalia hiyo picha Ruth, eh? Tunafanya maandamano na Baba. Baada ya siku mbili, Baba ametuacha, Baba anaingia huko. Or Baba mwenyewe ashatuambia nendeleeni kufanya mnachokifanya ni kitu kizuri, then kidogo kidogo ashaingia huko. Ruto must go nayo sasa haieleweki. Wakati tulikuwa naye tunafanya nini? Tunasema Ruto must go. Hapo kidogo watu walitofautiana, and haimaanishi kulikuwa na uadui mkubwa, watu walitofautiana tu. Yule ni mzee, hawa ni watoto, kuna namna hawajaelewana. Hata kwenye chama chenyewe ODM, chama yenyewe ODM, kuna namna watu walikuwa wanatofautiana. Haimaanishi walikuwa wanamchukia Baba. I don't think. Baba heshima yake ipo pale pale, mtazamaji wangu. Lakini kitu cha pili, watu walianza kuona kama Baba tulikwambia you relax. Ehe, tulikwambia bana, wewe ushatuonyesha njia kama mzazi wetu, ushatuonyesha namna ambavyo tunataka kukimbia hii town, namna ambavyo tunafaa kukaa na hawa viongozi wetu. Kwa hiyo wewe hata ukipumzika leo tunakuvulia kofia, unatulia, sisi tunaendelea kupambana. Lakini sasa watu wakaanza wakaona, Baba tena unakuwa active, uko nao tena. Watu wakaanza kuona, Baba sasa wewe ushakuwa mzee, unahangaika hangaika na hawa kwa nini? Sisi tuachie na sisi tuendeleze. Kwa hiyo watu wakaona kama, ai baba, vipi? Tumekuwa opposition tena umetoka umeingia na sasa baba tulia. Wakawa kuna kutofautiana hapo. Sasa baba mwenyewe anasema mimi nikiwa nimehisi kama nafaa kwenda nyumbani nitaenda mwenyewe. Kama baba naye akawa na hasira na watoto wake, na vitu kama hivyo. Bado wewe unaona kabisa kuna uadui hapo? Hapana. Bado tunaendelea tu, tumetofautiana tu, lakini bado tukawa tunaendelea. Lakini pia After kuna hizi viral memes and online mockery, kuna namna fulani pia zilikuja sana. After joining talks with Ruto, Raila quickly became the subject of memes, mockery, trending hashtags like Raila is not Gen Z, reject the old order na nini na kuna kama yani tayari baba na watoto washatofautiana, mitandaoni pamechafuka sana, watu wanaandika vitu tofauti tofauti na nini. Haimaanishi kwamba walikuwa wamesahau vitu ambavyo baba alikuwa amefanya. Ni hapo tu umetofautiana kidogo tu, so ni ile kubadilishana maneno za hapa na pale, lakini baba alikuwa mtu mzima, ungeona namna ambavyo baba alikuwa na behave. Yaani baba alikuwa ametulia and anajua anachokifanya and anamaanisha, na aliendelea kusupport William Ruto mpaka dakika za mwisho. Alikuwa amesimama vizuri sana, hakushtukaga shtukaga. Yeah, the online mood shifted dramatically as Gen Z used satire and kama mnakumbuka sarcasm, kama unakumbuka watu walikuwa wanachora baba akiwa amebeba pesa. Kuna wakati kama kulikuwa na makauli tofauti tofauti kwa baba, wengine walikuwa wanasema hajalipwa cheki asiwe mwezi gani. Baba kuna wakati hapa mwisho mwisho amesema hata sisi tuko, nani alisema hatuna candidate? Umenipata eh? Nani huyu alisema hatuna candidate kama ODM? Yeah, watu wakaona baba kwani cheki yako imechelewa? So ikawa ndo hivyo, watoto na baba wametofautiana and haikuwa eti sasa uadui umekuwa kubwa na nini na nini na mambo kama hayo. Then kulikuwa na generational disconnect. Yeah, kwa sababu Gen Z felt that Raila didn't understand their issue, language or frustrations. Yes, Baba is a good person, was a good person, but again sisi kama Gen Z or wao kama Gen Z walikuwa wanahisi kama ai baba, kwani huu umeshindwa kutuelewa na namna ambavyo tumekuwa tukitembea pamoja? Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo baba ni kama watu walikuwa wanaona haelewi, lakini not that baba hakuwa anaelewa, kwa sababu hata baba mwenyewe kwenye timu yake alikuwa na vijana wengi. Sema tu alikuwa na hesabu zake ambazo zilikuwa tofauti na hesabu za watu, so ndo ikawa inaonekana kabisa baba kidogo haelewi namna ambavyo vijana wapo. Alikuwa na vijana, yeah, so after that hatukuona tena baba akifanya hata rally, hatukuona akitetea watu. Kuna vitu vingi sana, sana vilikuja vika disappear, vikatoka tu, yani havionekani tena. Yeah, and I think hiyo hapo ilileta shida kidogo, but appear to side with the government. So ikafika vitu vingi tukawa tunaongelea Adani, Adani inakataliwa. Baba still insisted that you know what, hii Adani tumepoteza kitu kubwa sana, and people were like no, baba, shida ni hatukuwa tunaelewa huyu Ruto bana tumwamini vitu vingine, but baba was like hii Adani ilikuwa nzuri, mbona watu walikuwa wanaikataa tutengenezewe airport nzuri na nini na vitu kama hivyo. So akawa anaonekanaga yani amekuwa amekaa sana kwa upande wa William Samoei Ruto ambaye watu wanamchukia sana, ni watu hawampendi. Umenielewa mtazamaji wangu? Lakini pia ikawa imetokea vibaya ile kufanya kazi kwa baba na Ruto, ikawa inaonekana kama handshake. And sasa talking about handshake, kuna hiyo fatigue from the handshake era, yani watu wanajaribu kuangalia hii hapa kusalimiana, hii baba amefanya sana, lakini hatuonagi mabadiliko. So they were like baba sasa mbona kama baba hueleweki, unasalimiana na huyu mtu hatuonagi kitu kinafanyika kizuri, kwani baba kuna shida gani au nini nini ilikuwa inaendelea hapa, umenielewa? Yeah, so vitu kama hivyo pia vilikuwa vinafanya watu wakahisi kama baba kuna namna ana betray watu wake ambao wamemwamini kwa muda mrefu na ni watu wake ambao wamewaonyesha njia kwa muda mrefu sana, and people were feeling like hii story ya handshake bana inatakiwa kuisha na isiendelee tena. Then kitu cha saba, kulikuwa na shift in Gen Z political strategy. The protests show a new era of activism, decentralized, internet-driven, and not reliant on political leaders. Then Raila's involvement felt like an old solution to a new problem and it didn't fit. Watu wakawa wanafikiria kwamba baba, si style yako hii handshake baba hii, tusamehe kidogo, yani mbona kama haiingiani? Yani ni kama Gen Z wakawa wanaona kabisa haiingiani. So kuna namna watu walikuwa wanatofautiana Gen Z, baba na viongozi wengine, ya kitu kama hiko. But again kwa Ruth ya akaona watu wanataka baba akufe, hapana. Kiukweli, honestly speaking, mimi hapa sitaki kukudanganya, umenipata eh? Mimi sitaki kabisa kukudanganya.
Hakuna siku mimi nishai kukaa chini nikafikiria baba kufa. Afu sasa unafikiriaje mtu akufe? Like unasema like mtu afu. Labda ni watu ambao walikuwa wanaandika kwenye mitandao ya kijamii na wanaandika vitu vya kwao tu ambavyo si machizi wengine. Kuna machizi tu hapa mtaani tu wanaweza wakawa wanaandika vitu kama hivyo kwamba baba tunataka ukufe. Hapana. So in fact me let me tell you something, unpopular opinion though. Mimi baba kufariki kwa umri wa miaka 80, naweza nikatamani kuona baba anaendelea kuishi miaka 80. Ah, baba amejaribu bwana. Sio rahisi, kwani sisi hata wengine wetu hapa tumepoteza wazazi, tunawapoteza wakiwa na miaka ngapi? Wewe unadhani miaka 80 ni rahisi jamani? Sio rahisi. Acheni baba apumzike. Yaani kwa upande wangu mimi, acha baba apumzike bwana. Kafanya vitu vingi sana. Katuokolea mambo mengi. Yaani leo hii multipartyism nini hizi ma democracy nini, tumeongeaga vitu vingi sana kuhusu baba. So mimi kwa upande wangu bwana, baba wacha apumzike kiukweli. Mimi sioni shida yoyote. Mimi sitaki kulaumu baba, sitaki kuanza kusema baba sio alifanya, akufanya sio na nini na nini, no. Let baba rest in peace. Yani that's all I can say. Nina heshima sana kwa baba and nasema pole kwa familia, pole sana Ida, pole Winnie popote pale ulipo, Ogeta, poleni sana. Kila mtu ambaye alisimama na baba, poleni. Wakenya wote, Afrika Mashariki kwa ujumla, Afrika kwa ujumla, poleni sana. Sina tu kitu kingine ambacho naweza nikaongezea, but one thing I know about baba ni baba alipambana sana, ikafika dakika za mwisho akaendelea kupambana, akaendelea kupambana, na ndio hivyo Mungu akaamua, mzee wetu bwana, umepambana sana, pumzika sasa, wache wengine na wao waendelee. And tunaona kuna watu wengine ambao wanatamani kufanya alichokifanya baba, hata kama hawezi wakaifanya namna ambavyo baba alikuwa anafanya, but kuna viongozi wengine ambao watafanya nini, watakuja. We loved baba, we are still loving baba, tutapenda bado, I mean, tutapenda bado baba, and mimi naamini everything is gonna be all right. Nasubiri mazishi tu, then tutaona namna vitu vitakavyokuwa. Achia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.